Mahakama na vyombo vya dola mkoani Katavi vimetakiwa kushirikiana na kuboresha mifumo itakayowezesha kufanikisha kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050. Hayo yamesemwa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Katavi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusuph alipokuwa mgeni maalum kwenye kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria, ndipo alipovitaka vyombo vya dola na wadau wote wa sheria kushirikiana ili kuhakikisha wanafikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050, huku mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa Idi Kimanta akitoa ombi kwa mgeni rasmi kuhakikisha wanaweka bajeti ili kutatua changamoto ya ukosefu wa mahakama kwa baadhi ya maeneo.
Niwaombe mahakama, vyombo vya dola na wadau wote wa haki madai kushirikiana na kuwajibika ipasavyo. Boresheni kwa pamoja mifumo itakayowezesha kufanikisha kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo kwa mwaka 2050. Niombe tu ndugu zangu, kwa umoja wetu huu tuwajibike na kuchapa kazi kwa bidii. Rai yangu kwa vyombo vyote vya utoaji haki ni kuiga mambo mazuri yaliyofanywa na mahakama katika kuandaa mazingira ya Tanzania ya miaka 25 ijayo. Niwahakikishie kuwa serikali ya mkoa wa Katavi itaendelea kutengeneza mazingira rafiki na kufanya kazi kwa ukaribu na vyombo vyote pasipo kuingilia uhuru wa kiutendaji.
Kwa upande wa mahakama ni uhitaji wa mahakama za mwanzo katika maeneo mbalimbali. Naomba nitumie nafasi hii kukuomba mgeni rasmi, pengine katika bajeti zijazo muone maeneo ambayo yako mbali na mahakama zetu za mwanzo au maeneo ambayo yana watu wengi, muone namna ya kuyapa kipaumbele sasa kuweza kupata ofisi zetu za mahakama ya mwanzo ili haki katika maeneo hayo iweze kutolewa kwa haraka na kutokuwa na usumbufu kwa wale ambao watakuwa wanahitaji haki.
Kwa upande wake, mkuu wa mashtaka mkoa wa Katavi Kalistusi Kapinga ameeleza jitihada zitakazofanikisha malengo makuu ya Dira ya Taifa ya mwaka 2050 yanafikiwa, huku mwakilishi wa Chama cha Mawakili mkoa wa Katavi Nasoro Ntenga akieleza changamoto zinazowakabili.
Katika jitihada za kuhakikisha malengo ya Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050 yanafikiwa, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka itaendelea kuwahimiza mawakili wa serikali na wanasheria wote walio katika utumishi wa umma kujiendeleza na kushiriki mafunzo ya fani mbalimbali na siyo fani ya sheria tu, ili waweze kuishauri serikali ipasavyo pamoja na jamii kiujumla. Malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 yanaweza kufikiwa ikiwa kila raia atapata haki yake bila vikwazo vya aina yoyote katika taasisi husika inayosimamia haki badai.
Chama chetu kinakabiliwa na changamoto. Miongoni mwa changamoto kubwa ni hizi zifuatazo: malipo yasiyowiana na ukubwa au uzito wa kazi. Mawakili wanapokuwa wamekabidhiwa jalada, wamekuwa wakipokea mkupuo wa wastani wa shilingi 100,000 hadi 300,000 kwa ajili ya kuendesha kesi za watuhumiwa wa makosa ya jinai, ambapo ulipaji wa malipo hayo kwa mawakili kutegemea tathmini inayofanywa na jaji husika na kwa kadri anavyoona inafaa. Mara nyingi mashauri haya huendeshwa mfululizo kwa zaidi ya siku 3 hadi wiki 2. Kiwango hiki cha malipo ni kidogo mno. Pia na udogo huo vile vile kumekuwa na ucheleweshaji wa malipo hayo wa mawakili kwa miezi mingi.
Naye mgeni rasmi wa kilele cha maadhimisho hayo Gwaya Sumaye ambaye ni hakimu mkazi mfawizi mahakama mkoa wa Katavi amesema katika kuhakikisha kunakuwa na utulivu wataboresha mikakati ya tasnia ya mahakama ili kuondokana na changamoto ya ucheleweshwaji wa kesi mahakamani.
Maendeleo na ustawi wa taifa tunategemea kuwepo kwa amani na utulivu. Kwa hiyo katika kuhakikisha tunakuwa na utulivu, tunahitaji kuboresha mikakati Ya tasnia hii ya mahakama ambayo kwa jumuishi ambapo kwa kuwa jumuishi wa kuboresha sera, sheria kwenye sekta ya sheria pamoja na mifumo yetu ya utoaji haki mahakamani. Hali hii itaipelekea kuondokana na urasimu wa ucheleweshaji na usikilizaji wa kesi mahakamani. Kwa hiyo swala hili linawezekana na ni lazima tuwe na mifumo thabiti kwa ajili ya kutekeleza hiyo, na haswa kwenye mambo ya tehama ambayo ni rahisi kwa ajili ya upatikanaji wa stahili za watu mapema. Madhara ya kutokuwa na mifumo jumuishi, matokeo yake ni ucheleweshaji wa stahili za wadau za haki za watu ambazo huchukua muda mrefu na watu hutumia fedha nyingi kwa ajili ya kutafuta stahili zao mahakamani.
Hata hivyo, kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria yamefanyika katika viwanja vya mahakama hakimu mkazi Katavi na mahakama ya wilaya Mpanda. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya mahakama, mimi ni Anna Mhina wa Mpanda Media.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.